Anasema walamma jaat rusuluna Lutwa, walipokuja wale wajumbe wetu, walipokuja kwa mjumbe wetu ambaye ni Luti. Wale malaika ni wajumbe wa Allah, sawa eh? Na hao Luti ni mjumbe wa Allah kwa watu wake. Walamma jaat rusuluna Lutwa, wajumbe wetu walipokuja kwa Luti, si abihim, Luti alikosa furaha kwa ugeni uliokuja, kwa sababu malaika hawa walikuja katika umri wa vijana wadogo, miaka 15, 16, shafahamu eh? Ni vijana amradi wale vijana wadogo kabisa. Lutu akaona leo hapa hapa laliki, kwa sababu watu wake walikuwa hawana adabu na hawana heshima. Hata mgeni akija kwa Lutu, wao wanakwenda kutaka utawala. Shafahamu eh? Hawakuwa watu wa kawaida, watu wa Lutu ni watu wabaya sana. Basi dhaka, anasema Mwenyezi Mungu, walamma jaat rusuluna Luta si abihim, kwa kweli alihuzunika kwa ujio wao. Si abihim ay walamma jaat almalaikatu Luta asabahu suun wa dhajrun, alifikwa na kwa nini wamekuja, kwa nini ugeni huu? Liannahu dhahara annahum min albashari, kwa sababu Luti ilimdhihirikia hawa malaika ni wanadamu. Fakhafa alaihim min qaumihi, akaogopea watu wake watakuja kuwavunjia heshima hawa. Wadhaqa bihim dhar'a, kwa kweli moyo wake ukafinyika kifua chake. Aidhaqa sadruhu bimajiihim, ndiyo khashyatan alaihim, kwa kuogopea min qaumihi alashrar, watu wake wabaya. Waqala, akasema Nabii Allahi Luti, hadha yaumun asibun, hii leo ni siku ngumu, hii ni siku ya fedheha, hii ni siku ambayo sijui sura yangu nitaiweka wapi. Hadha yaumun asibun ay shadidun fi sharri. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilaihi, ikawa watu wake baada ya kupata taarifa kupitia kwa yule mjumbe wao pale nyumbani ambaye ni mke wa Lutu wanasema wanawazuoni, taarifa wakati huo mtandao ilikuwa bado, lakini wakija wageni alikuwa anakwenda kuchoma majani mabichi mabichi ambayo moshi unakwenda juu. Watu huko masokoni wanajua vitoto vishakuja huko kwao, wao wanaume ni vitoto, ushafahamu eh? Maana washafanyiana wenyewe, wanazungukana mduara, huyu kamchomeka huyu, huyu kamchomeka huyu, wanazungukana wenyewe. Sasa wanapokuja watu wapya kama hao, siku hiyo tena kwao wao ni balaa. Ndio maana Lutu akasema hadha yaumun asir, hii ni siku nzito. Lakini bado Luti hakuhama nchi yake, akawaacha wale watu katika nchi ile, kwa sababu alikuwa hajapewa idhini ya kuhama. Tumefahamiana. Nabii Allahi Yunus alipohama bila ya idhini ya Mola wake, yaliyomfika ilikuwa ni kumezwa katika tumbo la chewa. Kwa hivyo Luti hakuhama nchi yake, lakini sisi ummati Muhammad baada ya hijra ya Bwana Mtume anatuambia inna ardallahi wasi'a. Kama hapa Unguja huwezi kufanya ibada vizuri kwa machafu yaliyopo, ikiwezekana hamia Pemba, sawa. Kama hapa mjini mabalaa yamezidi, ikiwezekana hamia Kichaka Punda, ushafahamu eh? Lakini usikae mahala anapoaswiwa Mwenyezi Mungu dhahir shahir, labda iwe mahala pa kwenda huna.
Sawa. Ah, ya Rabbi, sasa hivi tuhamie wapi? Ukihamia Rufiji ndio mahoteli yote yanajengwa huko sasa hivi, watalii wende wakatalie, eh? Wakatalii na watu wakalie. Ah, Mungu ampe uhai na afya njema Shekhe Kurwa. Tumalizie kwa leo. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyiati. Hawa watu kabla ya kuja wageni hawa, matendo yao ilikuwa ni kufanya matendo machafu. Alipowaona wamekuja kwa ujumbe uliotoka kwa mama ndani, Na Mungu akikutihani ikawa ndani ya nyumba huna mashirikiano katika mambo ya kheri, shekhe, umetihanika. Hata katika kulea mtoto wako, nenda chuoni, kachelewa, umechukua kibakora kumpiga, siku hiyo na we utawala ndani unanyimwa utawala, umefahamu? Sasa mke wangu geukia huku, mie leo mwenzio hata habari ya hilo tendo sina. Kwa nini? Yaani pale ulipompiga Usumani, mie matumbo yote nakwambia chorr, mie ndio mtoto aloka tumboni, we una uchungu naye ule. Basi hapo ujue ushakwama. Ushafahamu eh? Ushakwama hapo. Na nyinyi wataalamu wa kidunia mnasema ukimsomesha mwanamke ndani akashika mambo ya kheri na ibada, umesomesha jamii, sio? Au sivyo? Lakini Mungu akikutihani nyumbani mkiwa simo, huna ulezi weye, huna ulezi. Na tumefeli wengi kwa sababu ya majumbani mwetu, majumbani simo. Hatumuelekezei kidole mtu fulani, ukimwelekezea mwenzio wewe mwenyewe vinakuelekea tele huku, umefahamu? Kwa ufupi, tumefeli majumbani mwetu, mubovu. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiati, walikuwa wanafanya mambo machafu. Qala ya qaumi, Lutu akawaita ndugu zake akawaambia, jamaa zangu, haulai banati, hawa watoto wangu wa kike jamani, haulai banati hunna athaharu lakum, hawa ndio halali kwenu, semeni ni kuozesheni. Na banati ni watoto wengi eh? Maana yake Mtume anakuwa wali wa watoto wote wa kike. Ushafahamu? Ndio alivyosema, jamani, watoto wa kike wapo, hawa ndio halali kwenu. Athhar maana yake hawa ndio halali yenu, ni kuozesheni hawa. Atharu lakum, hawa ndio halali kwenu. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, wala tukhuzuni fi dhaifi, msinifedhehi, msinitie aibu kwa wageni wangu. Naomba muogopeni Mungu, alafu nipeni heshima, niangalieni na mie Lutu kwa wageni wangu, waacheni hawa wageni wende zao salama. Alaikum alaisa minkum rajulun rashidu, hivi katika nyinyi hakuna hata mtu mwenye akili akajua mimi ninasema nini? Hata kuniona tu namna nilivyosawijika, hakuna hata mtu huyo. Alaisa, anawauliza Nabii Allahi Lut, alaisa minkum, hakuna katika nyinyi rajulun rashidu, mtu ambaye ana busara, mtu ana akili kidogo. Wakasema laqad alimta, qalu laqad alimta, unajua Lutu, unajua ma lana fi banatika min haqqin, si hatuna haja na watoto wako wa kike, si habari ya watoto wa kike hasa usituletee. Wa innaka lata'lamu ma nuridu, hatukwambii sisi, lakini unajua tunataka nini. Subhanallah, hiyo mifirauni. Wa innaka lata'lamu ma nuridu, qala law anna li bikum quwwa, akawambia ningelikuwa na nguvu, au awi ila rukunin shadidi, Au kuweza kufikia kukimbilia katika nguzo na kutegemea watu au nguzo iliyo madhubuti, ningelikimbilia huko, kwa sababu nyinyi sio watu. Tusimame hapo, muda wetu umekwisha. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, si hatuna haja ya watoto wako wa kike. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe unajua kwamba sisi tunataka nini. Tumefahamiana? Nadhani tusimame hapo, wakati umekwenda sana. Inshallah. Allahumma ya rabbana tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila nur wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.